Hatimaye mechi kati ya Al Ahly na Yanga Sports Club imemalizika kwa Al Ahly kushinda goli 1-0, goli lililofungwa na El Shahati katika dakika 46. Matokeo haya yanaifanya Al Ahly kuongoza kundi wakiwa na alama 12, wakifuatiwa na Yanga Sports Club wakiwa na alama 8. CR Belouizdad baada ya kushinda mechi ya leo dhidi ya Medeama, nao wamemaliza wakiwa na alama 8 vile vile. Medeama ndo wameshika mkia katika grupu D wakiwa na alama 4 pekee. Niambie hapo kwenye comment, umeionaje performance ya Yanga katika mchezo wa leo? Hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi. Hatimaye mechi kati ya Al Ahly na Yanga Sports Club imemalizika kwa Al Ahly kushinda goli 1-0, goli lililofungwa na El Shahati katika dakika 46. Matokeo haya yanaifanya Al Ahly kuongoza kundi wakiwa na alama 12, wakifuatiwa na Yanga Sports Club wakiwa na alama 8. CR Belouizdad.